Ualike wengine ambao hawajafika katika uwanja huu.
Kwa kwanza tunamshukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa kupata wazo kama hili ili vijana katika jimbo letu waweze kukusanyika pamoja. Ni sehemu pia ya utume, ni sehemu ya kuwainjilisha. Lakini tunafurahi vijana wanacheza kwa heshima kubwa, wanacheza kwa nidhamu. Basi sisi kama dekania ya Songwe tumepoteza mechi, lakini tutajipanga safari ijayo. Lakini naona mechi inayoendelea kati ya Mbeya B na dekania ya Mbozi wako vizuri, na mpaka sasa ni 2-2, bila shaka mechi imebalance. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Lakini basi michuano kama hii ikiwa inafanyika mara kwa mara inawaweka vijana pamoja, ni sehemu ya kuwainjilisha pia. Kwa hiyo tunamshukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu.
Mwaliko wako baba kwa wale ambao hawajafika leo kushiriki siku ya uzinduzi, bado tunaendelea mpaka tarehe 28, unawaambia nini baba? Tunaomba toa mwaliko wako.
Kwa kweli ambao hawajafika katika michuano hii wamekosa kitu kikubwa. Kwanza mapadi wenzangu wamekosa kitu kikubwa, kwa sababu vijana wanafurahi wanapotona na sisi mapadi tunashiriki katika mambo kama hayo. Kwa hiyo pia walezi mbalimbali katika parokia kama hawajafika kwenye michuano kama hii wamekosa kitu kikubwa. Lakini safari ijayo vijana wanatamani watuone maparoko wao, watuone mapadi wao, waone walezi, waone wazazi. Ndio pia njia ya kuwainjilisha kwa namna moja au nyingine.
Kwanza tunamshukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu kufikiria jambo hili adhimu na muhimu sana kwa mafaa ya vijana kiimani na kiafya. Na zaidi ya yote, kwa mechi zilizoanza, basi michezo imekuwa ni mizuri, na sasa kuna mechi inaendelea kati ya Mbeya B vijana pamoja na vijana kutoka Mbozi. Mechi ni nzuri, mechi inavutia, vijana wanaonyesha ari, wanaonyesha mapambano, wanaonyesha muungano mzuri katika dekania zao. Tunaomba michuano kama hii iendelee, na hivyo basi sisi natupatia fursa pia kujifunza mambo mbalimbali na kuwakusanya vijana ili kuwalea kiimani, kimaadili na kuwafundisha. Kwani baada ya mechi jioni kuna semina, vijana watajifunza mambo ya afya, ujasiriamali na vitu vingine vingi. Haya yote ni fursa kwa vijana, na tunamshukuru Baba Askofu Mkuu kwa fursa hii nzuri ambayo amewapatia vijana wa Katoliki kukaa pamoja. Asante sana.
Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Padre Theogene Nibogora, nahudumia parokia ya Nzovwe na ya Iyunga hapa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Basi mimi binafsi nafurahi sana, napenda kumshukuru sana Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya kwa kuweza kualika vijana wa jimbo pamoja na mapadre kwa ajili ya tukio hili kubwa. Kwangu binafsi ni sehemu ya uinjilishaji. Leo tunaadhimisha sikukuu ya Marko Mwinjili, uinjilishaji, kutangaza Injili. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kutangaza Injili kupitia michezo. Basi nipende kualika vijana wanapokuwa ndani ya kanisa kwa ajili ya utangazaji wa neno la Mungu, tujue kama nafasi hizi kama za michezo ni sehemu ya kueneza Injili. Basi nipende kuwapongeza vijana wote waliofika, maparokia yaliyotuma vijana, na uwe mvuto kwa wote, kwa vijana wengi, kwa matukio hapa haya mazuri ambao tunakuwa pamoja na Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele ni nani baba? Karibu.
Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Shemasi Geoffrey Mukani, ni wa shirika la Wamisionari wa Afrika, natoa huduma pale parokia ya Nzovwe.
Asante sana baba. Umesikia wamezungumza mababa mapadre, lakini sasa baba Shemasi naye anatoa mwaliko. Karibu baba Shemasi.
Asante. Mi kwa kweli nimefurahi sana kwa michezo hii ambayo imeandaliwa na Baba Askofu kuunganisha vijana wote wa dekania za Mbeya ili waweze kukutana na kucheza pamoja. Kama tumesikia ni sehemu moja ya kuinjilisha vijana, na wote ambao wamejitokeza leo hii, wale wa Nzovwe na dekania yetu ya Songwe, tumeshacheza na Mbeya A, tumefurahi sana walivyocheza. Tunawapongeza wote.
Baba, kwa hiyo dekania yako imeshacheza vipi?
Ni Songwe ndio.
Mmeshinda au
Tumeshindwa lakini tuna matumaini kwamba kesho tutashinda tena.
Asante.